Halmashauri hapa nchini zimeaswa kuendelea kutenga bajeti kwa ajili ya kutekeleza programu jumuishi ya taifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima katika kikao kazi cha wataalamu wa ngazi ya mikoa kwa ajili ya kujengeana uwezo katika kutekeleza programu jumuishi ya taifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto kilichofanyika jijini Dodoma nchini Tanzania.
Haoni umuhimu wa kutenga fedha kati ya fedha zote alizopewa za wananchi hawa wanaolipa kodi, akapaacha peupe kwenye utekelezaji wa programu hii. Manake anamkwamisha huyu mtoto wa Tanzania asifikie utimilifu wake kwenye ukuaji. Hasa sitaki kuamini kutakuwa na kiongozi kwenye halmashauri zetu anayeukamata ule mpango wake anataka aupeleke mkoani, haoni fedha pale. Maana yake kwamba hamtakii malezi na makuzi mema huyu mtoto. Kwa maneno mafupi, ni kila mtu akaweke fedha huko kwenye halmashauri zetu. Dr. Mfaume, nilikuwa nazunguka nazunguka, maana Watanzania huwaga hawana uvumilio kupewa makafu. Nimejaribu kuzunguka lakini nimeshindwa. Nimesema hivi, kila halmashauri ikaweke fedha kwenye programu ya malezi na makuzi na mtoto. Jamani, sijui nimeeleweka. Ainisheni vipaumbele kutoka PJT MMA kwa uratibu wa makatibu tawala wasaidizi wa mikoa mliopo hapa ili kuingizwa kwenye bajeti ya serikali ya mwaka 2024/25, na nimeshatoa maelekezo. Kwa kufanya hivyo tutaongeza uwekezaji wa malezi na makuzi ya watoto wa miaka 0 mpaka 8.
Waziri Gwajima amesema kuwa kuna haja ya wataalamu kuwa wabunifu katika utekelezaji wa mpango huo wa taifa na kupongeza programu hiyo kwa kipindi cha miaka miwili kuwa imeanza kuonyesha matokeo chanya.
Kwa hiyo tuwe wabunifu katika kuhakikisha jamii inatuunga mkono, inatusikiliza na viongozi wetu wanakuwa committed. Sawa jamani? Mimi naamini mnaweza kufanya matokeo makubwa, na ikifika Machi kwenye ule mkutano unaokuja Tanzania tukatoa takwimu zitakazotikisa Afrika. Taarifa ya utekelezaji inatia matumaini makubwa. Pamoja na mafanikio mengine, programu kuzinduliwa katika mikoa yote imeimarisha umiliki wa programu hii na utekelezaji kwa takwimu nilizozisema hapa na ambazo nimezisoma kwenye maandiko. Programu hii imefanikiwa kwa haraka sana. Hongereni sana.
Wadau wanaiomba serikali kutoa ushirikiano kwa asasi za kiraia ili kuweza kutekeleza mpango huo ambao mpaka sasa umezinduliwa mikoa yote hapa nchini na halmashauri 70 kati ya halmashauri 184 nchini.
Tunaendelea kuiomba serikali tusaidiane kwa pamoja na kuthamini mchango ambao wanaazaki tunatoa kwa serikali katika kufanikisha mipango ya kitaifa. TECDEN tumeamua tumeweza kuratibu mpango jumuishi wa taifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, lakini tunaahidi kwako Mheshimiwa mgeni rasmi kuendelea kuratibu mpango huu kwenye ngazi za halmashauri, mikoa na kwenye jamii kabisa.
Huwa ninaamini kwamba chochote kinawezekana, na tukielekeza jicho la kipekee kwenye ajenda ya MAM tutapata matokeo makubwa, tutapata matokeo makubwa. Na mathalan uongozi uliopo mko kwenye mstari wa mbele kwa masuala ya MAM, naamini hakuna kitakachoshindikana. Bila shaka kuna kazi kubwa kuliko mbele yetu. Hata hivyo, taarifa ya utekelezaji kwa hii miaka miwili ya programu yetu inatia matumaini. Kazi kubwa imefanyika hadi hapa. Hadi sasa mikoa yote 26 imezindua programu yetu. Aidha, imeshushwa kwenye takriban halmashauri kama 70 hadi sasa.
Na Mungu akitujalia, kwenye mwezi wa tatu, mwezi wa nne mwakani, program imefika kwenye halmashauri zote 184.
Sebastian Kitiku ni mkurugenzi idara ya mtoto Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Wanawake na Makundi Maalum, na Dr. Rashid Mfaume ambaye ni mkurugenzi wa afya, lishe na ustawi wa jamii kutoka TAMISEMI wanasema kuwa nguzo tano za mpango huo zinapaswa kupewa kipaumbele ili kutekeleza ufanisi wa mpango huo.
Zile pillars, zile nguzo za utekelezaji wa programu hii ya ECD, zile ambazo ni tano, wote mnazifahamu, zote zinatakiwa kutekelezwa na kupewa uzito unaofanana. Kuwepo kwa scorecard kutasaidia kuonesha ni kwa kiwango gani nani anatekeleza vizuri katika zile nguzo tano. Zile nguzo tano niwakumbushe tu, kuna afya, kuna lishe, kuna ujifunzaji wa awali, kuna yale malezi yenye mwitikio, na mwisho ni ulinzi na usalama wa mtoto. Haya yote yanatakiwa kutekelezwa kwa uwiano unaofanana. Sasa scorecard itatusaidia kujua programu ipi katika sekta ipi katika hizi imetekeleza vizuri. Kwa hiyo scorecard hiyo tunatarajia na tumeanza kuiandaa, tunatarajia itakamilika hivi karibuni ili ianze kutupima utekelezaji wetu hatua kwa hatua.
Jukumu kubwa pamoja na mengine ya Ofisi ya Rais TAMISEMI ni pamoja na kuhakikisha kwamba mipango yote ambayo inapangwa inajibu changamoto za Watanzania, changamoto za wananchi kwa rasilimali walizonazo, kwa rasilimali ambazo kwa jitihada zao zinaweza zikapatikana, wakatekeleza afua ambazo zimepangwa, mwisho wa siku tukatoka na matokeo ambayo yanatarajiwa. Lakini pia kwa kushirikiana na wadau wetu wa maendeleo. Kwa wadau tunawashukuru sana. Lakini kuahidi tu Mheshimiwa Waziri, leo hii unaenda kuzindua pia mpango mwongozo wa utekelezaji wa programu hii. Kazi ya TAMISEMI pia ni kuhakikisha kwamba kilichomo kwenye mpango huu kinatafsiriwa kiusahihi kabisa kwenye ngazi zetu za serikali za sekretarieti za mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa. Kwa hiyo tutaenda kufanya jukumu hilo ambalo la kwetu, lakini pia kusimamia utekelezaji kwa kushirikiana na wadau. Kila ambacho kinaenda kutekelezwa basi kiwe aligned na maelekezo au kile kilichomo katika mpango. Hilo jukumu tutaendelea kulifanya la kutafsiri, lakini na kusimamia utekelezaji. Lakini shukuru kwamba leo hii tangu programu hii jumuishi ianzishwe tangu 2021 tunaenda kufanya pia tathmini. Na ni imani yangu kwamba tathmini ambayo tunaenda kuifanya, tathmini ambayo itatokana na utekelezaji wa afua ambazo tumezifanya, takwimu ambazo tumezikusanya. Sisi TAMISEMI tunaamini sana kwamba chochote ambacho tunakifanyia maamuzi, ikiwa ni pamoja na ufuatiliaji na tathmini, basi uwe based kwenye ushahidi wa kitakwimu na ushahidi wa kitafiti.
Aidha, Kenneth Simbaya ambaye ni mkurugenzi wa klabu ya waandishi wa habari hapa Tanzania UTPC anasema kuwa waandishi wa habari waendelee kupewa ushirikiano ili kutekeleza wajibu wao kwa ufanisi. Habari hii imeandaliwa na Frankius Cleophas na kusoma kwako nami Margaret Daniel.
Kupitia nafasi hii ambayo nimepewa, tukuombe waziri, kwa sababu viongozi wote wa mkoa wako hapa, watambue nafasi ya waandishi wa habari na wawape ushirikiano. Vyombo vya habari ni daraja kati ya wananchi na serikali, serikali na wananchi. Kwa hiyo tunaomba sana sana viongozi wawape ushirikiano, na pale ambapo ushirikiano upo basi waendelee kutoa ushirikiano. Pale ambapo ushirikiano unalegalega basi tuweze kukaa pamoja na kuimarisha. Wenzetu wanatuambia awareness precedes changes. Kama tunataka kuleta mabadiliko ni lazima tufanye awareness ya kutosha, na hakuna chombo ambacho kinafanya awareness vizuri kama tasnia ya habari.
Habari hii imeandaliwa na Frankius Cleophas na kusoma kwako nami Margaret Daniel.
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0679 90 01 02 au 0769 04 80 00.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo mwaka 2024 kwa madarasa ya awali na nafasi chache kwa wanafunzi wa kuhamia kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Wote mnakaribishwa.